All, you must have a good leadership.
Ndio uongozi.
Second, technical staff.
Hapo hapo kwanza. Tukianza kwenye leadership, unaona ni bora sio bora?
Ah, sio bora.
Sio bora.
Sio bora.
Twende ya pili, ya pili umesema?
Ya pili, benchi la ufundi.
Ambalo unaliona bora si bora kwa sasa.
Benchi la ufundi lilikuwa ni hili la sasa hivi. Benchi la ufundi la sasa hivi.
Tuanze kwa Benchika maana kaondoka juzi.
Ukianzia kwa Benchika hapa, benchi la ufundi lilikuwa ni bora kwa sababu lina CV zote. Si umeelewa eh?
Lakini matokeo yalikuwa hafifu.
Matokeo yalikuwa hafifu sasa kutokana na maandalizi sawa ya kiutawala kuelekea nini kwenye wachezaji wao. Lakini benchi la ufundi mimi sina shaka nalo. Unapomzungumzia Benchika, unamzungumzia mwalimu mwenye CV kubwa.
Sawa sawa.
Ana makombe ya shirikisho mawili, ana makombe ya Super Cup mawili. Yule National unayemuona yule, CV ya Benchika tumekuja kuivunja sisi. Hajawahi kukutana National, ile National akamfunga Benchika.
Okay. Ya tatu umesema ni nini?
Ya tatu, wachezaji.
Wachezaji. Wapo hawapo?
Wachezaji wapo.
Sababu nimeuliza hivi, hata mara nyingi hata nikiwa na wachambuzi wangu huwa wanasema Simba sijui ni nini, lakini ukitaja watu mmoja mmoja ni binadamu kweli kweli. Yaani ukimtaja Mzamiru utaona ni kiumbe, kamtaja Chama utaona ni kiumbe, Miquissone ni kiumbe. Kuna wengine wanasajiliwa ni viumbe, wanatoka walikotoka, lakini wakienda Simba wanakalia mbao ndefu. Lakini ukimtaja mmoja mmoja, sijui kina Ladack Chasambi wanakuwa ni viumbe, kina Barua hawa unaona juzi kacheza ameweza kuweka, kumbe ni kiumbe ambaye yuko kwenye mbao ndefu. Sasa ukimtaja mchezaji mmoja mmoja wa Simba ni kama binadamu sana, lakini uwanjani ni kama zero. Sasa wewe unaonaje kwenye rasilimali watu pale ndani ya klabu, wapo hawapo?
Mimi nilishasemaga mimi ni mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba kuna mchezaji mbovu. Umeelewa eh? Kwa sababu what I know, kikosi hichi ndio kilicheza na Wydad Casablanca, tukaenda nao kwenye matuta.
Kikosi hichi hichi ambaye inaonekana kibovu,
Kikosi hichi ambacho kikosi hichi unampunguza nani? Unampunguza Onyango, ndo kaondoka, pengo lake likaja kuzibwa na nani? Na Shemalon Shon. Wote wapo. Marekebisho tu mengine pale, kaingia Ngoma, sio kaingia nani eh?
lakini wengine wote wapo.
Lakini wote wapo. Kikosi hichi hichi, acha ile unasema ile mwaka jana, labda ule mwaka mmoja unaweza wachezaji wakashuka viwango. Msimu huu National yule yule ambaye tupiga nje ndani, chini ya Robertinho tumekutana naye 2-2, 1-1. Sawa eh? Yaani Robertinho alitengeneza historia hapa chafu kwa Simba kwamba Simba kwa mara ya kwanza National anaingia anavunja historia ya kuja kupata sare, yani ya kuondoka na kitu.
Angalau huyo huyo Robertinho Oliveira
Anaondoka na pointi moja na goli 2. Robertinho anakuambia subirini, I'm going to create new what, new history to Simba ndani ya Cairo.
ndio ndio,
Anabeba timu anakwenda Cairo, anaenda kupata sare ambayo Simba hajawahi kupata hata goli. Robertinho anaenda anatangulia kupata goli, tunapata na pointi moja. Agri
yaani kama hali ndo anateseka kuchomoa mbele ya Simba.
anateseka mechi zote mbili. Matokeo yake Simba pointi 2 goli 3, National pointi 2 goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni. Kikosi chichi msimu huu, msimu wa 23 20 ngapi?
Hichi
Tofauti nini? Jina la mashindano. Mashindano ni ya CAF, tatizo ni jina tu kwamba ile ni African Football League, hii yuko ni nini?
African Super League.
Ni Club Champion. Lakini kikosi hichi leo kinarudi tena, kinapotea mazima, kinapigwa nje ndani. Tunatengeneza historia mpya, National anaanza kupata matokeo ndani ya uwanja huu. Ndio maana sisi tumeshtuka.
Anyway, shida ni nini pale ndani ya Simba ambayo wewe unadhani hili likifanyika ili mwarobaini hii unakwenda kukoma?
Simba kuna watu watatu ambao nadhani kama hatutajirekebisha au watashindwa kujitathmini, basi Simba mimi naiona kabisa inaelekea shimoni. Alafu tatizo hata sisi tuliokuwa nje hatujui kati ya hawa watatu tatizo ni nani.
Kati ya watu watatu
Kati ya hivi vyeo vitatu, sitaji mtu, vyeo vitatu. Na sio kama sitaji na waogopa, ila nataja hata kama watatokao watakuja wengine.
utaje tu ya.
Yaani hivi vyeo vitatu ndio vyenye utatu.
Sasa ili kutengeneza si ungetaja.
Ngoja. Kuna mwekezaji.
Ndio anaeleweka.
Kuna mwenyekiti wa bodi asilimia 49.
Anaeleweka.
Ndio hao wawili ukiunganisha unapata 49. Alafu kuna huyu hapa wa 51. Si umeelewa eh?
Huyo
Huyu wa 51.
Ndio nani huyo?
Sasa hawa
anaeleweka bana.
watu watatu hawa haieleweki sasa.
Nani ndo nani kiini cha matatizo?
Nani mwenye tatizo? Huyu mmoja, huyu bosi huyu kapewa cheo cha rais wa heshima.
Huyu mmoja huyo.
Sawa eh? Ina maana ana uwezo wa kuongea chochote. Yeye anaweza akaamua tu akaja kama hapa akaita watu akakwambia bwana nimetoa milioni 4 ya usajili. Si umeelewa? Bilioni 4 sasa mimi kama mwanachama au mshabiki wa Simba nafanya prescription yangu.
Naanza ukaguzi, naangalia bilioni 4. Je, usajili ulioletwa kweli ni bilioni 4? Umeelewa eh?
Mbona kama
Jibu kwa mimi niko live. Mimi napenda sana nini?
unaona ili chaka hili, unaona chaka
Kuwa straight. Mimi naangalia ule usajili, hakuna usajili wa bilioni 4 pale. Si umeelewa? Je, lakini sasa swali lingine najiuliza, kwa nini hawa watu wawili wamenyamaza? Huyu mmoja inawezekana akawa amenyamaza, huyu ambaye ni mwenyekiti wa bodi yuko huku. Huyu mwenzie inawezekana akanyamaza kuficha siri za huyu. Huyu mmoja huyu wako tu sisi sasa tunayepata naye tabu. Kwa nini huyu akae kimya? Yeye asemi. Ndio hapa sasa lawama zote sisi tunazielekeza wapi?
ambaye yule sasa kwa wanachama ndio kama jicho na sikio kwake, atafanya nini kama mwenyekiti.
Kwake. Ndo, yani kama mwenyekiti wetu huyu sasa ndo alitakiwa, kwa sababu sisi tunahitaji furaha ya Simba na furaha ya Simba inatoka kwenye asilimia 51, huku ndo kwenye football.
Ndio.
Huyu kwenye 49 na mwekezaji, hawa wako kibiashara. What they check, wanachocheck wao ni net profit. It means they want to use what? Small money in order to get what? Large profit.
Ndio.
Sasa wewe ndo unatakiwa usimamie timu yako, kwa sababu timu yako kama haijapata matokeo mazuri, maana yake utapoteza nini? Utapoteza CV za timu. Sasa huyu mbona yeye hasemi kwamba jamani huyu hajatoa hela? Kwa sababu usajili unaonyesha kabisa hakuna usajili wa bilioni 4.
Lakini yule si bosi wake.
Eh?
Unaweza kumchomea bosi wako.
Ah, huyu sio bosi wake huyu. Huyu ndo mwenye timu.
Yuko juu yake.
Huyu ndo mwenye timu, huyu ni wanamiliki wanachama.
Huyu ndio mwenye nini? Huyu ndo mwenye timu.
Ah.
Sasa huyu alitakiwa aseme.
Lakini anaweza kawa anaishi kwa kutumia maelekezo.
Ah, sasa maelekezo ndo hapo tunaposema sasa hatuna uongozi bora.
Ah.
Umeelewa eh? Kwa sababu wote I know kiongozi bora ni yule anayeangalia, bwana, nimekabidhiwa hii timu au nimekabidhiwa hii kampuni au nimekabidhiwa hii NGO au nimekabidhiwa hichi chama kikiwa na sifa gani?
Mm.
Alafu unaangalia hapa, umeshatumikia miaka miwili au mmoja, unajitathmini sasa, unaangalia vile vitu vya watu nilivyokabidhiwa vipo, mimi nimevipeleka wapi?
Ile sifa bado ipo?
Kama havipo, sasa vinatakiwa twende wapi? Tukavitafuteje? Umeelewa? Huyu ndo tunampata good leadership hapa. Umeelewa? Lakini sasa kama uongozi utashindwa kujitathmini, basi ndo vile vile unaweza ukaachia watu
Ndio. Okay.
Manake kiufupi
wengine.
Ndio.
GB 64 ni kwamba mwenye asilimia 51 ni wanachama wa Simba Sports ambao kiongozi wao ni mwenyekiti
Ni mwenyekiti
Mwakilishi wao.
wa wanachama, si ndio?
wa wanachama, ndio
Mwenyekiti wa klabu, si mwenyekiti wa wanachama. Huyu ni mwenyekiti wa klabu.
ambaye anawakilisha wanachama.
Tutumie neno mwenyekiti wa klabu.
Haya, sawa.
Sababu klabu si ndo wao wa 51.
Ndio.
Sasa huyu mwenyekiti wa klabu yeye hapeleki taarifa kwa wanachama. Yaani wanachama wamekaa kama mabubu. Sasa inabidi sasa wanachama ili kutafuta taarifa wazichokonoe kwa lazima, lakini hawaambiwi. Si ndio manake?
Yeah, no.
Yaani taarifa ni kwamba wao mpaka wazilazimishe kufika. Sasa hawa watu watatu, maana huyu 49 49 ni kitu kimoja, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini huyu mwenye 51 ambaye ndio mwenyekiti wa klabu hatoi taarifa.
Ndio.
Kwa nini timu inayumba? Ndio hapo wanachama wanatoka juu na kuanza kupiga kelele.
Kupiga kelele.
Kwa sababu gani? Ametoa mfano mzuri sana wa gari. Ukikaa siti ya mbele unamwona dereva anaendesha gari ana chati, si ndio?
Kwa dereva unaona kabisa hapa, kuna mwingine yuko nyuma akasinzia juu chochote, atakuwa apewe taarifa.
Watu wamekaa nyuma huko, muda mwingine hata huoni kama dereva kanyaga mafuta kanyaga breki, hujui. Karunduka anajua masafari yake huko anaenda mbele. Unaona? Mtu mara iovu hii hapa. Gari unaona shimo lile kule. Jamani, oya anapiga kelele huko. Sasa wao wengine wewe unaona wewe muoga tu. Acha ngoma iye. Ngoma kumbe ngoma tayari inaenda nini?
Iende.
Inachomoka. Sasa hichi ndio ambacho wanakizungumza, anazungumza GB 64.
Okay.
Sasa unafikiri shida ni nini sasa? Mmeshajua sasa shida kwamba huyu hasemi, ana mwenye asilimia 51 ambaye ni mwenyekiti wa klabu. Maana huyu ndo bosi wenu, ndo bosi wa klabu sasa. Si ndio? Hasemi. Nyie ambao ni wanachama ambao mnachukua zile asilimia 51 za klabu, hatua yenu ni nini sasa?
Chukua jukumu gani kama mashabiki?
Ndio maana nikatoa option mbili. Sawa? Kama wameshindwa kujitathmini, basi wanatakiwa wafanye nini? Wajiuzuru. Umeelewa eh? Kwa sababu huku tunapoelekea tutaenda mwishoni, hata hivyo wanavyovilingia hii mikataba wanaolingia, kwa sababu sasa wanalingia hii mikataba tunaopata, timu inaingiza hela, lakini mwisho wa siku hivi vyote vitafanya nini? Vitapotea. Nakupa mifano ya timu ambazo zimepotea kwa uzembe kama huu tuliouanza Simba, Enyimba International walichukua taji mara ngapi wale?
Ndio. Haipo tena kwenye ramani.
Mara mbili mfululizo.
Walikuwa wafalme kweli wale.
Lakini nowadays hatuna Enyimba sasa hivi, haipo hata kwenye 20 bora.
Imebaki historia tu. John Nobo kipa wa Tabora alipiga Enyimba.
Umeelewa eh? Ehe. Ukija TP Mazembe, sawa eh? Naye hapa alilegalega hapa katikati akapotea misimu mingapi? Mitatu.
Ndo anahangaika sasa hivi kaishia nini? Nusu fainali. Nenda kamtafute Zamalek tangu 2003.
Mzee kapotea kabisa.
Anatolewa na Simba. Mzee nadhani yupo hapo. Ndo wenyewe walohusika na ndo walopanda ndege ndo waloenda kuifanya shughuli. Yaani watu, tatizo kinachotuuma sisi, watu wanaoijua Simba na waliotengeneza ile historia wapo. Sio kama wana mikongoja, bado wana nguvu zao, wanatupitia mpaka vijiweni. Mzee Kaduguda huyo hapa ndo aloifanya ile shughuli 2003. Sasa muulize mzee Kaduguda, Zamalek iko wapi? Katangu atolewe na Simba tena Zamalek ya moto alikuwa na mataji matano na bingwa wa kihistoria, anatoka kucheza na Juventus.
2003
Juventus ambayo ni ya moto ya kina Gattuso, Juventus ya kina Zidane.
kabisa.
Inakuja ile Zamalek inakutana na Simba chini ya kina mzee Kaduguda. Umeelewa? Wanaenda wanachezea chuma moja hapa, Emmanuel Gabriel anafunga, timu inapelekwa Egypt. Yaani Kaseja ndo anawaita kina Pawasa, oya turuhusuni goli watatuua hawa. Dakika ya 80 na kitu ndo Simba anaruhusu nini?
Hapo
Anaruhusu goli, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Sisi tuko wapi? Tuko gerezani pale.
mambo
Umeelewa? Tuko gerezani kwa mzee Afifu, tumekaa, mzee Afifu ndo anawasiliana na simu. Kipindi kile mpira uangaliwi. Yeye ndo anapiga simu kule anawasiliana. Ndo anatuambia jamani tunaenda kwenye matuta sasa hivi. Eh bwana penalti hiyo Kaseja kadaka.
Kwa hiyo kumbe
Anatuhadisia. Tunatoka pale tunapita barabara ya Uhuru hii tunarudi mpaka Ilala hapa. Tunashangilia. Simba inamtoa Zamalek, mpaka leo Zamalek imekuwa kama nuksi. Amerudi juzi kati tu hapa msimu kama miwili nyuma ndo alicheza fainali na National Al akafungwa 2-2. Mpaka leo ufalme wa nani wa Zamalek umefanya nini? Ufalme wa Ismailia uko wapi? Yaani tatizo unajua mimi ninachogopa wapi? Kuutafuta ufalme ni kazi kubwa. Mzee wangu anajua. Lakini kuudondosha ufalme ni dakika sifuri. Si unaona kama hapa? Simba imetafuta ufalme wake. Lakini angalau ufalme unavodondoka ndani ya misimu miwili. Ufalme wa Simba unafanya nini?
Ulioandaliwa kwa muda mrefu sana.
Unadondoka. Kwa hiyo unautafuta ufalme kwa muda mrefu, lakini kuushusha unaushusha kwa muda mfupi. Yaani ndio shaka letu. Yaani si unaona sasa hivi tumetoka nafasi ya 5, ngoma hii tayari imetoka jedwali sasa hivi nafasi ya 7. Umeelewa? Alafu ninachoogopa timu nyingi zimewekeza. Watu wengi wanakuja na sio kule mpaka ligi yetu ya ndani. Tukifanya masiara hata ligi ya ndani vile vile tunaenda kudondoka.